Asante sana mpenzi mtazamaji, mabibi na mabwana, wale ambao mnatazama Omokenya TV, karibu ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea katika uchanganuzi wa siasa siku ya leo. Sasa ni wazi kwamba naibu rais Rigathi Gachagua ametoa ahadi ya kutii mkubwa wake ambaye ni William Ruto na kusimama naye kidete baada ya kuomba msamaha. Naomba usubscribe ikiwa haujasubscribe katika mtandao wetu, na kuna kengele hapo kando, naomba ukaweze kubonyeza hicho kengele na tupe a thumbs up, yani a like katika kanda hii, na sambaza kanda hii kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp. Karibu ili nikufahamishe zaidi. Naibu Rais Rigathi Gachagua ameomba msamaha kwa Mheshimiwa William Ruto. Amesema ikiwa ameenda kinyume na matarajio ya William Ruto, imefika wakati amsamehe ili waendelee kuwa pamoja kama viongozi. Ikumbukwe kuwa Rigathi Gachagua ndiye alikuwa anasema hatishwi, lakini sasa amenyenyekea na kusema na kuomba Ruto akaweze kumsamehe. Na kuna maswali ambayo unajiuliza. Kuna wakati Rigathi Gachagua, nataka tukione pamoja kama Wakenya, wakati alikuwa anahojiwa, mtangazaji mmoja alimuuliza swali ikiwa anaelewa mambo ya usimamizi wa uwanja wa ndege wa JKIA, maana imesemekana kwamba kampuni moja kutoka India itakuja kusimamia uwanja wa ndege JKIA kwa miaka 30 ijayo. Akasema haelewi, na statement hiyo inamaanisha hajahusishwa katika yale ambayo yanaendelea. Sasa amesema ikiwa amekosea Ruto, ikiwa ameenda kinyume na William Ruto ambaye ni rais wetu katika taifa letu la Kenya, amemwomba msamaha na hatakuwa anafanya kazi pamoja naye. Swali najiuliza kama Mkenya wa kawaida ni kwamba hii inamaanisha ama msamaha huu unamaanisha chochote kile ambacho Rais Ruto atakuwa anapitisha, hana sauti ya kusema tufanye hili ama hili. Sasa atakuwa yes sir, yes sir, yes sir. Swali lingine ambalo najiuliza, wakati baraza jipya la mawaziri lilikuwa linatangazwa, mawaziri wakatangazwa kutoka sehemu mbalimbali humu nchini, Gachagua yeye mwenyewe kuna wakati alisimama akasema kwamba mimi nilitetea watu wetu nikapata viti 8 katika baraza la mawaziri. Sasa ikiwa Ruto ataamua apunguze nafasi hizi ambazo zilitengewa Mlima Kenya ambazo ni 8, Rigathi Gachagua anaenda kusema yes ama atapinga? Maana sasa ameomba msamaha, inamaanisha chochote kile ambacho mkubwa wake atakuwa anapitisha yeye ni kusema yes. Na unajua haya yote ni baada ya mswada kuwasilishwa bungeni wa kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua. Tutasubiri tu tuone. Najua siasa ambayo inaendeshwa katika taifa letu la Kenya ni tofauti. Ikiwa unaonekana kupinga masuala fulani, itakuwa kizungumkuti kisiasa. Uendelee kuwa katika siasa ama upotee kabisa. Ni jambo ambalo si ama sio la kwanza kulishuhudia katika taifa letu la Kenya. Ikumbuke kuwa hata wakati rais wa sasa William Ruto alikuwa naibu rais, wakati ule Uhuru Kenyatta alikuwa rais, kulikuweko na tofauti. Kila mtu alikuwa anatembea, timu ingine ikaitwa sijui Tanga Tanga, kitu kama hicho. Narrative ingine ikaingia hapo, Hustler Nation, mambo ya dynasty ikaingia hapo. Siasa mimi sometimes naiogopa, Maana vile inaendeshwa katika taifa letu la Kenya ni tofauti. Lakini kile ambacho mimi naomba kama Mkenya ni kuwa na umoja, ni kuwa na amani, ni kuwa na maelewano, ili tupendane sisi sote kama Wakenya, tuendeshe na kulisongesha taifa letu mbele. Nataka kumaliza nikisema hivi, kulingana na mtazamo wangu, never trust anybody in politics. Kwa siasa usiwahi amini mtu zaidi. Hata kuna mwanasiasa alisema ya kwamba usiweke siasa kwa roho, maana itakuumiza. Na ninakubaliana na yeye, never trust anybody in politics, maana huwezi jua ikiwa mtakubaliana leo, kesho mmoja atageuka mwingine. Number 2, kulingana na mtazamo wangu, Gachagua anatafuta mbinu ya kukubaliwa awe serikalini kwa miaka 3 ijayo. Lakini ikifika 2027 mtajua karakta yake. Atajitokeza wazi na kusema kila kitu. Lakini sasa hivi anataka yeye ajishughulikie ili mtego ambao umewekwa wa kumuondoa afisini upite, lakini ikifika 2027 kitaumana. Hayo ni kulingana na mtazamo wangu. Wait and see. Huo wakati ndio tutajua karakta yake. Unajua sasa ukiwa impeached utoke afisini hautakuwa unawania kiti, kwa sababu inasemekana wewe umefanya kosa ambalo ni kinyume na katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010.
So my brother President William Ruto, if in our zeal to work I have wronged you, please find it in your heart to forgive me. If my spouse in her duties for the boy child and her program has wronged you in any way, find it in your heart to forgive her. To our members of parliament, if in the course of duty, through our utterances and actions, all wronged you, find it in your heart to forgive me.
Penzi mtazamaji, naomba tu utupe a like katika kanda hii na uisambaze kwa group moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook, ili tuendelee kuinua mtandao wetu wa Omokenya TV. Remember to subscribe, hit the subscribe button that is down here, and once you are done, please, please, please remember to turn on the notification bell so that you can always receive all notifications. The moment I upload any new video clip on this YouTube channel, you'll be notified automatically by YouTube channel that notifies you Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Ladies and gentlemen, bye-bye for now. Let's meet in the next video.